Waefeso 2 mstari wa 10 ilisema, for we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. For we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance.
Maana tu kazi yake
Anataka tushike hapa vizuri. Sisi tu kazi ya Mungu,
tuliumbwa katika Kristo Yesu
sisi tu kazi ya Mungu na tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende nayo. Thank you very much. Hebu nirudie kidogo. Unajua hapa pana neno ambalo nataka ulielewe vizuri. I want you to understand this very well. Kama Mungu akakusaidia kupay attention ama kusikiliza, nitashukuru sana. Maandiko yanasema kwamba we are God's work. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa njia nyingine unaweza kusema sisi ni handwork ya Mungu, kama ile handwork uliochora katika shule, ukaambiwa utengeneze hii, ukatengeneza hii, uliochora katika shule. Sisi ni handwork ya Mungu. Number 2, created in Christ Jesus. Wakati wewe ulitengeneza, labda uliambiwa utengeneze mwiko katika handwork, ama uliambiwa utengeneze kichanuo, ulitumia mti wa kutengeneza mwiko ama kichanuo. Na ukiangalia hii thermos iko hapa, naona hii thermos imetengenezwa na plastic. Hii imetengenezwa na plastic. Hii thermos. Kama ukitaka kuongea juu ya thermos utasema hii thermos imetengenezwa ama imeundwa na plastic. Haya, ukishika hii glass nayo, hii imeundwa na nini? Hii glass imeundwa na nini? What do you call this material? What do we call this material? A glass is made from a liquid sand which is mostly composed of silicon dioxide. Yaani ni mchanga unaitwa silicon dioxide. Kila mtu lazima ajue hiyo. Kila mtu wa talent atatoka akisema hiyo. Wavero ndithika kuondora. Silicon dioxide. Shosho wa Muthoni uga silicon dioxide. Silicon dioxide ni kama kusema hiyo ndio ile material ambayo imetengeneza glass. Hii imetengenezwa na plastic, na hii meza hii imetengenezwa na mti, si ndio? Hii imetengenezwa na nini? Hii imetengenezwa na mti. Ile thermos imetengenezwa na plastic. Na sisi tumetengenezwa na Kristo Yesu. Nataka unisikize vizuri. Hii imeundwa na miti. Hii imeundwa na plastic. Hii imeundwa na nini? Very good. Nyinyi mnatakiwa kwenda university sasa. Ati imeitwa nini baba wa shida? Hii imetengenezwa na nini? Good. Silicon dioxide. Kila mtu sema hivyo. Ili ukienda huko nyumbani, ukienda huko soko unatisha watu. Unawaambia unajua hii imetengenezwa na silicon dioxide. Sasa wanajua wewe ni mtu wa talent. Bwana asifiwe sana. Halo, Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tumeundwa na Kristo. Sisi tumeundwa na Kristo.
Kama mimi ningekuwa wewe, hata ningekuwa nimesimama. Kuundwa na Kristo, that's different. Lakini sio wale hawajaokoka, wale wameokoka wameundwa na Kristo. We are God's workmanship created in Christ Jesus to do good work, ili tufanye kazi njema ambayo aliandaa tangu pale awali. Ile kazi unafanya sasa haikupangwa sasa. Ile kazi unafanya sasa haikupangwa leo. Nani ananielewa? Mkono juu. Kama unanielewa sema amen. Kama hujasikia sema sijasikia. Ile kazi unafanya sasa haikupangwa sasa. Ile kazi unafanya sasa haikupangwa sasa. Ile nyimbo unaimbisha hapa haikupangwa sasa. Ile kufagia unafagia hapa haikupangwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ilipangwa zamani kabla hujazaliwa na ilijulikana wewe katika siku fulani, wakati fulani, utakuwa mahali fulani ukifanya kazi njema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So what we are doing is was predestined that we should do it. Mimi wakati kabla sijazaliwa, Mungu alijua kwamba mimi nitakuwa bishop wa talent na nitakuwa na kanisa hapa Empower. Lakini mimi nilitorokea kwenda walimu, nikaenda walimu, nikatoroka walimu bila kujua nini inanisumbua. Nikatoroka walimu, nikaenda biashara, nikanunua matatu, nikanunua maminibus, nikatoroka, nikatengeneza meza. Ile meza unaona huko festival ilikuwa ya ofisi yangu Nakuru, kama hujajua. Hii meza unaona huko festival ilikuwa ya ofisi yangu Nakuru. Nikaenda Nakuru, nikaanzisha kampuni ya estate agency. Nilikuwa nauza insurance na kuuza mashamba na kuuza nini. Nikawa kule Gate House, nilikuwa na ofisi Gate House third floor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeundwa, we have been created in Christ Jesus ili tufanye matendo mazuri ambayo tulipangiwa tangu zamani. Kesho kile kitu unafanya is not the work of a human being. Ulipangiwa na Mungu kabla hujazaliwa. Kabla hujazaliwa. Hiyo unaona unatoka kule nyumbani tuli, unafika hapa saa 2 kila siku Jumapili, unafika saa 2, sio unajiambia ulikuwa umepangiwa hivyo, lakini ukikataa Mungu atatafuta mwingine wa kufanya hivyo. If you don't do it. Kwa hivyo kama unataka Mungu akuinue, kama unataka Mungu akubariki, you have to be serious and more than serious with the work of God. Blessed be the name of the Lord. Usione mtu amebarikiwa useme hata mimi nitabarikiwa kama fulani. Kwanza mwambie, nipatie historia yako. Give me your history. How have you been engaging with God? Umeenda na Mungu safari ya kiasi gani? Umeenda naye umbali gani? Umeteseka namna gani? Alafu ndio ujue kwa nini huyu mtu anabarikiwa katika jina la Yesu. Usifikirie tukija hapa ulie masaa 5 Mungu atakubariki. Never. He comes to look at what have you done. Kulia unalia ni sawa, kuomba unaomba ni sawa, kufunga unafunga ni sawa, lakini umetenda nini inayosababisha nini nikubariki? What have you done? Have you gone an extra mile? Umefanya ile kitu inaitwa extra mile, yaani umefanya mpaka unasikia sasa I can't do it anymore, yaani umeenda mpaka mwisho. Blessed be the name of the Lord. Wakati unasikia Mungu amejibu maswali ya mtu, maombi ya mtu, it's not a joke. It's not a joke. Bwana Yesu asifiwe. Si mchezo. It is serious business. It is serious business. Na ndio mimi nakwambia wakati mimi niliokoka, nilinunua kuokoka tu hivi. Nilinunua kabuti, nikanunua kofia, nikanunua gumboot, nikanunua tochi, nikanunua mwavuli hizo, na nikaambia mama, muulize tu, muulize baada kisha, nikamwambia ninawasha kama leo kwa kutefuirere Na tochi ino we niguo wenda igũrĩre ngũgũrĩre ukitaka tochi yako, lakini yangu usiuze. Hii ni yangu ya kwenda ushirika. Maana sitaki siku moja ninataka kwenda ushirika, isemekane natafuta mwavuli imekosa, isemekane natafuta tochi imekosa. Mimi mvua haikufanya nisiende ushirika any one day, any one time. Blessed be the name of the Lord. I met you. Na nikajaribu kujiuliza hapa juzi, nikajiuliza, na kwa nini huyu mtu mmoja hapo hapa, kwa nini alilia sana huyu mtu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings verse 1. Second Kings chapter 18 verse 1, the Bible says, in the third year of Hoshea, son of Elah, king of Israel, Hezekiah son of Ahaz, king of Judah, began to reign. He was 25 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 29 years. His mother's name was Abijah, daughter of Zechariah. He did what was right in the eyes of the Lord, just as his father David had done. He removed the high places, smashed the sacred stones, and cut down the Asherah poles. He broke into pieces the bronze snake Moses had made, for up to that time the Israelites had been burning incense to it. It was called Nehushtan. Hezekiah trusted in the Lord, the God of Israel. There was no one like him among all the kings of Judah, either before him or after him. He held fast to the Lord and did not cease to follow him. He kept the commandments the Lord had given Moses, and the Lord was with him. He was successful in whatever he undertook. He rebelled against the king of Assyria and did not serve him. From witchcraft to fortified city, he defeated the Philistines as far as Gaza and its territory. In King Hezekiah's fourth year, which was the seventh year of Hoshea son of Elah, king of Israel, Shalmaneser, king of Assyria, marched against Samaria and laid siege to it. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu king huyu Hezekia alikuwa mfalme, na Biblia inasema kuna mambo alifanya. Kwanza, wakati yeye alikuja awe mfalme, baba yake Ahazi ndiye alikuwa mfalme, akashika utawala. Alikuta baba yake ameleta watu wote wa Juda, amewaweka kuabudu sanamu, na hizo sanamu zilikuwa zimejengewa kila pahali. Na wakati Hezekia alikuta mahali zimejengewa, kitu cha kwanza Hezekia akaona haiwezekani watu wa Juda waabudu sanamu. Akatoa hizo sanamu zote, akazivunja vunja, akaziharibu, na baada yake akarejesha nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akavunja, he removed the high places, broke the sacred pillars, cut down the wooden image, zile ambazo zilikuwa mbele zimechongwa kama sanamu zote akavunja vunja, na ile ambayo ilikuwa inaitwa sanamu na ile ambayo ilikuwa nyoka ile Musa aliweka kwa kama nini, ile nyoka ya shamba ambayo Musa aliweka jangwani. Biblia inasema tangu wakati huo miaka yote ilikuwa bado watu wanaenda kwa hiyo sanamu na wanaitolea uvumba, wanaitolea, wanaiabudu. Na Hezekia akasema hii ilikuwa wakati wa Musa, haiwezi kuchukua nafasi ya Mungu. Akaitoa, akaivunja huyu mtu, akaivunja vunja yote. He trusted the Lord God of Israel. Alimwamini Mungu. He held fast to the, alikuwa akifunga kwa ajili ya Mungu. He did not depart from following him. Wakati wote alifuata Mungu, alifuata amri za Mungu. And kwa Hivyo alifaulu katika kila njia, and he rebelled against the king of Assyria. Wale watawala wengine walikuwa mbele yake tangu wakati wa Daudi mpaka wakati wa Hezekia, kama watawala wengine kama 11, wote waliingia katika kuabudu sanamu. Wote wafalme kama 11 mbele yake waliabudu sanamu, walighadhabishwa na wakawa wanatishwa na watu wa Syria, wakanyenyekea, wakawa kama ni kuabudu watu wengine ambao ni kama watu kama wale wa Syria, kwa sababu wale wengine waliwaogopa. Lakini Hezekia alisema, mimi siwezi ogopa mtu wa dunia, mimi naogopa Mungu wa Israeli. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hiyo wakati Biblia inasema kwamba wakati Hezekia alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa ni wa kumuua, Biblia inasema ya kwamba yeye alienda akaangalia ukuta akalia sana. Na nilikuwa najiuliza kwa nini Biblia inasema kwamba akalia sana? Kwa nini maandiko inasema Hezekia akalia sana? Inasema akalia sana kwa sababu ndani yake alikuwa anahesabu yale mambo ametendea Mungu, ile kazi ametendea Mungu, na akaona haiwezekani iwe hii kazi nimetendea Mungu ya kwamba ni kazi ya bure. Machozi yakamtoka kwa wingi, akikumbuka vile amechoka, akikumbuka vile alivyoangusha sanamu zote katika utawala wa Yuda, akaangalia zote ambazo aliangusha na vile alirejesha watu katika kuabudu Mungu, na vile yeye alienda katika njia za Mungu na hakuvunja sheria za Mungu. Alikuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa mtu ambaye hakuvunja sheria za Mungu, na kwa hivyo kilio chake kikamfikia Mungu, na Mungu akaanza kuangalia yale mambo ambayo Hezekia alitenda, and it was immense, mpaka Mungu akasema no, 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 no. Wewe Isaya, rudi umwambie huyu mtu hatakufa, mimi nitamuongeza siku zingine. Na unaona wakati mwingine unaona mtu akilia, unaona mtu akilia akiomba, maana nimesikia na masikio yangu mtu akisema kwamba Mungu, kumbuka kitu moja ambayo nimetenda. Tolewa, maana nasikia Hezekia akisema Mungu, kumbuka hata jambo moja nimetenda. Sasa unafikiri ndiyo ni formula ya kuomba? It is not a formula to pray. It is not a system to pray. Unaomba hivyo ukiwa na uchungu wa yale mambo ambayo umeyatenda, machozi yanatoka kwa sababu ya kazi ambayo umeyatenda na umetendea Mungu wako kwa uaminifu, kwa uaminifu, na ukiwa na hakika Mungu wangu hawezi kuniacha. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vile huyu mtu alifanya, alikuta wafalme kama 10 waliokuwa mbele yake, na historia ya Biblia inasema hakuna mtu alikaa karibu na Mungu tangu wakati Daudi alikufa na kukaja wafalme wengine kama 10. Hezekia ndiye alirudisha kila kitu mahali pake katika utawala wa Yuda. Watu walikuwa wameenda kando ya Mungu, watu walikuwa wameenda nje ya Mungu, watu walikuwa wanaomba sanamu. People were worshiping idols. Baba yake alijenga maashera, ikachongwa sanamu, zikawekwa kila pahali. Hezekia akaja akazibomoa zote, akazichoma zote, akaangusha zote, akaleta watu wa Israeli na akawaambia tutaomba Mungu aliye hai. This thing has been there for long. Akakuta watu, ile nyoka ilikuwa ya Musa bado wanaendelea hapo kuiabudu na wanaitolea sadaka na wameipatia jina, wanaita Nehushitani. Yeye akaishika hiyo nyoka ilikuwa ya Musa, akaivunjavunja, akaivunjavunja na akaitupa, akasema there is nothing like this to exist.
Hii ilikuwa ni ya jangwani, sasa tuangalie juu mbinguni, mahali ambapo Bwana wetu ako. Jina la Bwana lisifiwe. Ukiangalia hizo kazi ambazo huyu mtu alifanya, unaona si jambo moja alifanya, na si jambo la mchezo, na si jambo dogo. Ni mtu alijitolea karibu afe, ni mtu alijitolea. Nikaenda nikaona mtu anaitwa Ayubu katika Ayubu 29:12, Job chapter 29 verse 12. Wakati Ayubu alianza kuomba maombi yake, mali zake zote zimeondoka, watoto wake wote wamekufa, ngamia zake zote zimechotwa, zimekwisha, hana kondoo, hana mbuzi, hana chochote. Alimwambia Mungu, because I rescued the poor who cried for help and the fatherless who had none to assist him. Akaambia Mungu, ukumbuke wakati nilikuwa na mali, mimi nilisaidia maskini na wale watoto ambao hawakuwa na baba yao, mimi ndio niliwalisha. Mungu akasikia hiyo, kamwambia ingine, the man who was dying blessed me, I made the widow's heart sing. Mtu ambaye alikuwa akifa alinibariki kwa vile nilimhudumia. Akasema hata wajane walipokutana na mimi, wajane walianza kucheka. I mean, walikuwa na moyo wa furaha. Kwa nini? Kwa sababu wale wajane mimi niliwatunza mpaka wakaanza kuimba nyimbo, wakasahau na shida zao, wakasahau na umaskini wao. Nikawasaidia wajane, nikawasaidia watoto ambao hawakuwa na baba zao, nikawasaidia maskini wakati ambapo Mungu nilikuwa na hizi mali zangu. I put on righteousness as my clothing, just was my robe and my turban. Mimi nilitumia haki na ukweli, sikutaka mambo ya uongo, na nilihakikisha ya kwamba mimi mambo yote yanafanywa kwa usawa. I was eyes to the blind. Wakati mtu alikuwa kipofu, aliponiona, nilipomuona, nilikuwa kama mimi ndiyo macho yake, maana vipofu wakinisikia walijua sasa msaada wao umepatikana. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Haya mambo Ayubu aliyaongea. I was father to the needy. Mimi nilikuwa baba wa wale walikuwa na mahitaji yao. I took up the case of the stranger. Hata wale ambao walikuwa ni wapita njia, yule mtu ambaye ni mpita njia ambaye hana kwao, mimi nilimshika nikamsaidia. I broke the fangs of the wicked and snatched the victims from their teeth. Kuna wale watu ambao wenyewe ni watu waovu, hata wanashika mali ya mtu kumnyang'anya. Mimi niliingilia mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yote Ayubu aliyahesabu mbele za Mungu ya kwamba mimi nilisaidia wale wanyonge wakati kesi yao ilikuwa inakatwa vibaya, wanyang'anywe. Mimi niliingilia na nikahakikisha kesi yao imefanywa kwa haki. Jina la Bwana lisifiwe. I broke the fangs of the wicked, yes. I thought I will die in my own house, my days as numerous as the gains of... Kwa matendo haya yote Mungu, nilifikiri mimi nitakufa nikiwa na siku za kunitosha, na nifikiria kwamba nitakufia nyumba yangu nikiwa na starehe kwa zile kazi zote ambazo nilifanya. Hebu nikuambie, Mungu alisikia maombi ya Ayubu. Hakusikia maombi ya Ayubu kwa jambo lingine. Alisikia maombi ya Ayubu kwa sababu ya yale mambo Ayubu alimkumbusha alikuwa akiyafanya, kazi ambazo Ayubu alikuwa akizifanya, vile alisaidia viwete, vile alisaidia vipofu, vile alisaidia wajane, vile alisaidia watoto ambao ni mayatima, vile alisaidia watu ambao walikuwa hawana mtu wa kuwatetea. Haya mambo yote Ayubu alipomhesabia Mungu na akamwambia Mungu, kwa matendo haya yote nilifikiria nitakufa nikastarehe katika nyumba yangu. Ndecirĩtie niĩ ngakua ndĩ na mĩaka mĩingĩ na ngue ndĩ na thayũ gwakwa nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndekaga. Ngai akĩigua mambo haya. The Bible is not a storybook. Biblia sio kitabu cha hadithi. Hapana. Biblia ni kitabu cha mafundisho, na iliandikwa ili wewe usome na uone watu ambao Mungu aliwainua. Aliwainua kwa nini? Uangalie uone watu wengine walikuwa katika magonjwa mabaya, Mungu aliwaponya kwa nini? Uangalie uone watu wengine umaskini uliwakuta, biashara zao zikahara, lakini baadaye Mungu akairudisha hiyo biashara. Kwa nini? Kwa nini? Labda utaniambia Bishop, sasa mimi sina kitu ya kusaidia mjane. Uko naye, uko naye, maana hauna kitambaa kimoja, hauna suti moja, hauna tai moja, hauna shati moja, hauna socks pair moja. Wewe uko na shamba lako, unavuna chakula, una malimbuko yako, haujaweka ukatembelea mjane, ukatembelea mama mzee, ukatembelea mtoto ambaye unajua huyu mtoto ni yatima, ukampelekea hata mahindi mbili. Hapana, you are not concerned. Wakati unapata kitu ni chako. It is I, me and myself. You don't give because you have too much. You don't give because you have excess. Watu wengi wanafikiri ati fulani hupeana maana ako na nyingi. No. Ukimuuliza wakati alianza kupeana, alianza kupeana hata wakati ambapo alikuwa na kidogo, anavujia yule mwingine. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inakupatia breakthrough. Ni faida yako, ni faida yako, ni faida ya watoto wako, ni faida ya maisha yako, ni faida yako. Mambo mengi unafanya ni faida yako. Mambo mengi unafanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Maana hiyo siku ya ubaya huijui, hiyo siku ya maovu huijui, hiyo siku ambayo utaamka na kukuta janga katika nyumba yako hauijui, itakukuta ghafla. Ilikuta Ayubu ghafla, ilikuta Hezekia ghafla, lakini bahati mzuri alikuwa amejiwekea akiba ya matendo mazuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata makanisa mengine yanashurutisha watu, yanasema siku fulani ni ya kwenda kutembelea wale ambao ni wakongwe, wale hajiwezi. Unaona wamevaa vitambaa vyao, wanaenda kutembelea wale hawajiwezi. Inawekwa kama sheria ili wafanye wabarikiwe. Katika makanisa yetu ya kiroho tunakuacha Mungu akuongoze kutenda mambo mema, na ufanye because of anything else. You do it because you have to do it. Unaenda kitu tunaita extra mile. Saa zingine hauna kitu. Nilikwambia siku moja, and it's very true. Watu walikuja kwangu siku moja, sijui kwa nini. Huyu akaja na shida yake, Huyu naye akaja akalilia, hata sikuwa bishop, ananililia pastor, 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 ananililia na shida yake. Nachukua kibeti natoa 200, nachukua kibeti natoa 100, natoa kibeti yangu natoa 50, kibeti yangu ikaisha pesa. Nikaambia Mungu asante. Sikujua kwamba mama alikuwa na shida yake. Sijui ni sukari hakukua. Ni nini hakukua? Eh? Ni nini? Huwezi kumbuka. Kaniambia sijui nipe 100. Nikamwambia sina. Na nikatoa kibeti yangu nikamuonesha, na ni kweli sina. Nikamwambia sina. Unajua vile aliniambia? Watinda gũkũ ũkĩdistribute mbeca kũrĩ andũ, coka uge ndũrĩ na mbeca. Rĩu ingĩkire atĩa? Na wamekuja sasa ningefanya nini? Na walikuja. Nĩ twatinda ũkĩheana mbeca gũkũ andũ maroka ũkĩmaheaga mbeca, ũkĩmaheaga mbeca, ũkĩmaheaga mbeca, ũkĩmaheaga mbeca, rĩu ũroiga ndũrĩ mbeca, twĩke atĩa? Mwĩre rĩu rĩ, tũgũikara ũguo, Mungu atajua vile tutafanya, manake sasa ningefanya nini? Ingĩkire atĩa? Sasa huyu anakuja ana shida hii, nampa 100. Huyu anakuja ana shida hii, ninampa 200. Huyu anakuja ananipa hii. Saa hiyo Zedi analala. Sasa pigeni Bwana Yesu makofi vizuri. Na saa hiyo Zedi ako kwa usingizi. Na watu wanakuja. Na watu wanakuja. Mpaka mama akaona this man has no sense. Ahota atia kuheana mbeca ciothe nginya etige atarĩ kĩndũ. Yeah. Gũgĩka atĩa? Gwĩka atĩa? That's my nature. That's my nature. That is my nature. And I feel like doing it. Na nikiwa sijafanya mchana moja mimi nikitoka kwangu kwa nyumba, mchana moja niende Nakuru, nitoke hapa Elburgon niende mpaka Nakuru. Nikifika Nakuru nirudi hapa, na hakuna mtu ambaye nimeona hata kiwete kwa barabara nimpatie kitu. Nauliza Mungu, kaliko nini? Kaliki kaitarona mundu ingiteithia igana rĩrĩ ndĩnarĩo tũgayane nake, because I feel it's my commitment to do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia kwangu kwa nyumba, wakati mnaomba, mnaombea chakula, wacha kusema ati na Mungu na wale hawana uwapee, uwasaidie. Kwa hiyo wacheni kuomba hivyo hapa kwa hii nyumba yangu, muwe mkisema Mungu na wale hawana utusaidie, tuwasaidie. Arĩa matarĩ Mwathani ũtũteithie kũmateithia. Sababu ukiambia Mungu awasaidie, Mungu atatoka wapi awasaidie? Wewe ndio utawasaidia. Hauwasaidii maana wewe ni wa kusaidia. Unafanya because the Bible says wakati ulifanyia huyu mmoja ni mimi ulinifanyia. Biblia inasema wakati parapanda italia, kanisa litanyakuliwa, wengine watawekwa upande wa kushoto, wengine upande wa kulia. Na wale watakuwa upande wa kulia, Yesu atawaambia, nyinyi wakati nilikuwa mgonjwa mlikuja kuniangalia, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nyinyi nilikuwa sina nguo mkanipa nguo. Na hawa watamuuliza, ni lini Bwana tulikupatia nguo? Ni lini Bwana tulikuangalia katika jela? Naye atawaambia, wakati mlipofanyia mmoja wa hawa, ni mimi mlifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mlifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati niliangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nikaona Matendo ya Mitume 9:36, nikaona huyu mama alikuwa anaitwa Tabitha. Wakati Tabitha alikufa, when she died, walimchukua Tabitha mwili wake wakausafisha vizuri. Baada ya kuusafisha vizuri, wakaupeleka nyumba ya juu, wakamtumania Simon Peter.
Na wakati Petro alikuja, maandiko inasema Petro akiwa kule juu, wadada walikuja, wakaja na nguo zao, wakaja na sweta, wakawa na nini zile ambazo walikuwa wamewashonea, wakaja wakilia, wakionyesha Petro sweta na manguo na nini, wakilia wakisema hii ni Tabitha alitushonea, hii ni Tabitha alitupa. Wakalia sana mpaka Petro akawaambia, hebu ondokeni nje kidogo, hebu ondokeni nje kidogo, maana wamekuja wamejaa hapo, na wamejaa mahali Petro wako, kila mmoja wamejaa hapo, na kila mtu ana sweta. Hii ni Tabitha, huyu Tabitha witu, huyu Dorokasi witu, huyu Tabitha, huyu Tabitha, huyu Tabitha. Wanalia na nguo wameshika hivi, sweta wameshika hivi, huyu huyu huyu. Leo tulelewa wono. Sasa nani atakuwa akituangalia? Sasa nani atatusaidia? Sasa mpaka Petro akamwambia, please, ondokeni kidogo. Maandiko inasema Petro akapiga magoti akaomba Mungu, this is too much, this is too much. Wameinua nguo zao, wameinua kila kitu, wameinua kila kitu, wanalia wakiinua, wakisema, hui Tabitha, hui Tabitha, hui Dorokasi, wewe ndio ulitushonea hii, wewe ndio ulinipa hii, mimi sikuwa nayo, wewe ndio. Wakalia mpaka Petro akamwambia, nipeni nafasi kidogo. Akaambia Mungu, how can this be? This cannot be. Maandiko inasema alipiga hapo magoti akaambia Mungu, hata kama jambo kama hili sijaliona tena, Bwana ninakuomba, give me favor now because of this woman, kwa sababu ya hawa mama, nipe favor, nipe favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe favor, nipe favor. Akaamka akaambia Tabitha, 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 amka. Tabitha akaamka. Na wadada wakawa na furahi wakimkumbatia tena, wakasema Ngai amerudi, Ngai amefufuka, Ngai tuko naye tena. Je, wewe leo ukiondoka ni watu wangapi watalia? Ni watu wangapi watasema Ngai rĩu twĩtahagĩrwo maĩ no twaheo ciana? Ngai rĩu Ngai rĩu twĩtahagĩrwo maĩ no twaheo ciana. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩtahagĩrwo maĩ no twaheo ciana, tũrĩthambagĩrio indo no twarwara. Wacha mambo mingi kũthambĩrio indo, tũrĩthambagĩrio twarwara rĩ, no ũrĩtuonaga agatũthambĩria indo. No ũrĩũkaga, nani atatutembelea afagi tusaidie kufagia nyumba wakati ambapo tuko wagonjwa? Ambaye alikuwa akija anatusafishia vyombo, anatufagia, saidia kufagia nyumba, anatuchotea maji. Sasa hayuko, ni nani? Wewe unafikiria ni kama watu wangapi wanaweza kulia kwa ajili yako? Ni kama wangapi wanaweza kwenda waone ndiye huyu amekufa hapa na yeye ndiye alinifanyia hivi, watoe machozi. Wakikumbuka vile ulivyowafanyia watoe machozi. Ni kama wangapi? How many? Ni wangapi? Ni kama wangapi? Jiulize hiyo swali. Ujiulize ni kama wangapi wanaweza kulia kwa sababu ya wewe. Hauwezi pata nafasi, maana duka yako inakuhitaji, kioski yako inakuhitaji, shamba yako inakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo, shamba yako inakuhitaji, biashara yako inakuhitaji. Sasa wewe huwezi pata nafasi ya kwenda Heaven's Gate. Hata ukienda siku tatu, everybody will know in Elburgon ulikuwa Heaven's Gate siku tatu, hakuna mtu atajua Elburgon.
Praise the Lord. Na listen. Na saa hiyo wewe unataka ubarikiwe. Na hapa nikaona, hata nikaambia wachungaji nikasema, man, vile mimi ninaona tutafika mbinguni, ukijipeleka kimbelembele tutaitwa jina yako we hata hey, we kwanza kaa huko, haijulikani utaitwa lini. Watu wamefanya mambo, kazi ambazo Mungu aliwaandalia wafanye, wamezifanya. You are created by God in Christ Jesus to do good works that God prepared for you even before. Umeumbwa katika Kristo Yesu. Wewe ni chombo kimeundwa katika Kristo Yesu ili utende mambo mema ambayo Mungu alikupangia tangu awali. Na unalia hapa. Mimi nakuwekelea mikono, kuna kitu inafanyika. Nimefunga na kuwekelea mikono na kumwagia mafuta. Kumbe mtu hakuna kitu anafanya. Mimi nakuombea vizuri, lakini failo yako ikitolewa hivi, bishop umemwombea, lakini give us time. Tukiangalia faili yake, give us time. It's true, bishop, you prayed, but give us time. Give us time. Why? Because hata jambo lolote likifanywa unataka wewe hivi. Can you imagine? Mtu anafanya hiyo kazi yote, Hezekia anafanya hiyo kazi yote, Tabitha anafanya hiyo kazi yote. Can you imagine Ayubu anafanya hiyo kazi yote, na wewe simple assignment, simple assignment, kitu kidogo mama nyaguthiete leo ni mtaa wa Beersheba watasafisha kanisa. You can't. And tomorrow you want God. Tomorrow you want a miracle. Kitu kidogo kuja kusafisha kanisa siku ile mumeambiwa kutoka madhabahu na imesomewa hapa kwa madhabahu. Anything that comes from the altar is from God. Sauti yoyote inatoka kwa hii madhabahu ni ya Mungu. Ukisikia Beersheba waje wasafishe siku ya Jumatatu, nayo Hope siku ya Saturday, that is God. That's a commandment from God. Na wewe mwenyewe unaikataa. Baadaye uko hapa. Bishop anatengeneza revival chooni ili tutubu dhambi zetu, tuhubiriwe, tuombewe, tufanye nini? Na revival itakuwa Friday na Saturday na Sunday. Wao wanakuja Friday, Saturday hakuna. Ndingĩtĩra mũgũnda thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Sasa unasikia kuna mwingine anakuja anakaa Heaven's Gate wiki mbili na amesimamisha kazi yake for 2 weeks, wiki mbili. Naye hata mimi sina haja ya kumwombea. I don't need. Niliwaambia I don't need to pray for you gentlemen. Why should I? Niona ndingĩmahoera ona mangĩthaitha tondũ irathimo ciao nĩ automatic. Irathimo ciao nĩ automatic. They don't need my prayers. Matirabatara mahoya makwa Wangari. Maũndũ marĩa mekĩte nĩ mahutĩtie Jehova, na angĩkorwo nĩ mahutĩtie Jehova, Jehova nĩwe wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kama vile umefanya hapa kwa hii kanisa, you don't know how much we missed you. You don't know how much children missed you. Hata leo umekuja tukaona difference. We missed you. Saturdays, Sundays very early, during the holidays, na kulia hapa kwa madhabahu. Hata leo nilikuja hapa nikakuta umeomba, nikauliza ni nani huyo ameomba na nguvu hivi? Mlikuwa wachache, wewe na huyu na dada wetu pale Joshua, na kulikuwa na mzee hapa anatoka huko, sijui ni Dimu ama ni wapi, Anatoka wapi?
Anakujaga mapema hapa saa 2, ukija saa 2:30 mzee utamkuta hapa akiomba. Na ndio sababu wakati ulisikia tu wanaume watoke hapa waimbe wimbo, wanaangaliana. Mmoja anapewa microphone, ana iko na moto sasa imemchoma. Yaani mũndũ kana microphone nĩ ũrĩa ũngĩ akamũtina tarĩ kũmũcina ya mũcina. Lakini mzee alipoipata akaimba wimbo wa Kiswahili ya Tenzi za Rohoni. Wanyero kwa mzee. Mwamba wenye imara. Nikakuta dada mwingine anaomba pale. Nami nikaja kwa madhabahu, nikaja kona hiyo, nikaja kona hii, nikaenda kona ile. Lakini nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, hawa unaona, lazima nitawatimizia. I have to. Hakuna, huwezi kuja mapema hivyo uanze kuomba hapa. Na huyu mama Bima nilimkuta amefika mapema. Na yule mwingine anaitwa Mama nani hapo pale? Mama Vero. Serious people. Bwana Yesu asifiwe. Hebuni tukubali kuchangwa moto na neno la Mungu. Let us agree, tukubali. Tukubali kuchangwa moto na neno la Mungu ili tufike hapo pengine. Bwana asifiwe. Si ndio? Kama tunaenda the next level here. Kama tunataka kuja hapa. Kama tunataka kuja hapa, there is a formula. There is a formula. Kuna ile njia utafanya ufike hapa. Na ukifika hapa utakuwa umebarikiwa katika jina la Yesu. Mimi mapenzi yangu ni mbarikiwe. Mimi mapenzi yangu ni Mungu awainue katika jina la Yesu.